Ittaqullaha fa innahu wasiyatu rabbikum alladhi wassa biha iyyakum wassakum biha wa wassa biha man kana qablakum fa inna fi taqwahu salaha ad-dunya wad-din. Ndugu Waislamu, narudia kuwataka mumche Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mcheni Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Mche Mungu ukiwa hadharani na umche Mungu ukiwa peke yako. Ukiwa unamcha Mungu hadharani lakini unamuasi Mungu ukiwa faragha, achilia mbali kuwa we si mcha Mungu, bali pia we ni mnafiki kabisa. Unatoka kwenye fungu la watu wema. Wanafiki kazi yao ni kudhihirisha kinyume cha walichokificha kwenye moyo wao. Annifaku maanahu idhaharu ma kad abtanahu al-insanu fi dhamirihi. Unafiki maana yake ni kudhihirisha nje tofauti ya kile ambacho mtu kakificha moyoni. Hapa anadhihirisha Uislamu, kumbe moyoni kuna ukafiri. Hapa anadhihirisha utiifu, kumbe kwenye moyo kahifadhi maasia. Hapa anadhihirisha mapenzi, kumbe moyo wake umejaa chuki. Hiyo ndio maana ya unafiki. Sasa tumche Mungu tukiwa peke yetu faragha, na tumche Mungu tukiwa hadharani mbele za watu. Mwenyezi Mungu atupe imani za kweli za kumcha Mungu hadharani na kwenye siri. Watukufu wa Islamu, watukufu, hunaka man kad sam wa man kana mahbusan li siyanati sawmi saimin. Kuna watu walifunga saum na mimi namuomba Allah atufanye katika wao, na kuna wengine walisindikiza wenzao, lakini Mwenyezi Mungu aliwazuia tu baadhi ya matendo yao ili kupata kunusuru saumu zetu. Wako watu kama hao, Mwenyezi Mungu asitufanye kama wao. Utawajuaje? Kama kulna wakala ghairuna kulna hakadha tikraran wa miraran wa milioni maratan wa qala ghairuna inna ramadhana madrasa wa man waqa'a fi madrasatin ma yajibu hadhihi almadrasa an tughayyira halahu halan au maalan. Watukufu Bwana, Ramadhani ni chuo, nishaeleza hapa, na anayeingia kwenye chuo chochote lazima hiki chuo kimbadilishe. Ukiingia chuo kikuu, yanayotarajiwa utoke chuo kikuu hali yako ni tofauti na ambao hawajasoma. Unapoingia chuoni uwe umebadilishwa. Na Mungu alituletea chuo kinaitwa Ramadhani ili ujue kuwa nilifunga kweli na leo nastahiki kusherehekea. Lazima ithibitike kuwa umebadilika. Ramadhani isikuache kama ilivyokukuta. Kuna namna ulivyokuwa kabla ya Ramadhani na namna ulivyokuwa kabla ya Ramadhani unajijua. Wallahi unajua ulikuwaje kabla ya mwezi wa Ramadhani. Sasa umeingia kwenye Ramadhani, Ramadhani imetoka, lazima uwe umebadilika. Umebadilika kiasi kwamba hali yako sasa iwe ni nzuri zaidi kuliko namna ulivyokuwa katika Ramadhani. Vile ulivyokuwa kwenye Ramadhani ni kama ulikuwa mazoezini tu. Hayo uliyofanya kwenye Ramadhani ni mazoezi. Kazi inaanza leo. Sasa ufanye kazi zaidi kuliko ulifanya katika Ramadhani. Mkimuona mtu, na leo mtawaona watu, ukimuona mtu kuanzia leo anaacha swala kwa makusudi, swala tano anaacha kusudi, wallahi ujue huyo Mungu alimzuia yeye kunusuru saumu yako wewe. Yeye hakufunga, ulifunga wewe unaiswali, ila Allah alimzuia yeye na yeye aingie msikitini ili saumu yako isiharibike. Pengine na yeye angeacha kuingia msikitini, na ni sahibu yako na ni mwenzako, na wewe usingeingia. Ili wewe uingie, Allah alizuia uhuni wa yule, ikabidi aje msikitini ili wewe umefunga sawa na wewe uingie msikitini usiharibikiwe. Ukimuona leo mtu kuanzia leo hii anaanza kuachilia mdomo wake kusema sema uongo, mdomo ambao kwenye Ramadhani aliufunga, leo hii hii kwenye Idi amesharudia kusema uongo, wallahi alazim, huyu hakufunga, alifungwa mdomo wake kunusuru saumu za wafungaji. Na ukimuona mtu baada ya Ijumaa hapa anatoka, bwana njoo njoo, unamuona fulani yule hana maana yoyote, yule ana nini yule. Akianza hivyo mtu wakati hayo hakuyafanya kwenye Ramadhani, anaanza leo, ujue alizuiwa. Alizuiwa kufanyia hayo kwenye Ramadhani ili wewe usipate dhambi za kusikiliza usengenyaji. Allah akamzuia, wacha kusengenya watu ili hawa wafungaji wapate salama.
Alhasil, utakayemuona leo hii anaingia kwenye maasi, waliyadhu billahi taala. Utakapomuona mtu anaingia kwenye maasi leo, hakikisheni hakufunga. Huyu alifungwa kwa ajili ya usalama wa saumu zenu. Lakini ukimuona mtu baada ya leo humkosi tena msikitini, tena kwa jamaa, humkosi kwenye swala za usiku, iwe msikitini au nyumbani kwake, haachi tena kuisoma Qur'anin Karim. Toka Ramadhani alionekana fi jami'il azmina masikan likitabillahi fi yadi taliyan lilqur'ani alkarimi wala yafturu ala dhalika fa'lam bi annahu almu'minu as-saim, ujue huyo alikuwa kafunga. Atakayeacha msahafu leo na haufungui tena mpaka mwakani, aliziwiwa, ili sharafu ya Ramadhani iendelee kuonekana. Na kuombeni mabwana watukufu, kuanzia leo hali yetu iwe nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa katika Ramadhani. Nataka kumaliza hutuba yangu hii. Leo ni siku ya Idi. Siku ya Idi ameielezea vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idha kana yaumul idi inna ash-shaytan yasihu sayhatan yajtami'u alayhi hawlahu ahluhu ويقولون له يا سيدنا ما الذي يبكيك فيقول اللعين دعوني أبكي لأن الله تعالى قد أحب أمة محمدا محبة لا تحتمل. Ikifika siku kama ya leo ya Idi, Bilisi alaihi laana anapiga makelele kwa uchungu. Hivi sasa shetani anapiga makelele kwa uchungu mkubwa. Sasa wanahudhuria wale wasaidizi wake, wanakuwa karibu yake. Ma yubkika ya sayyidana, mbona makelele haya? Kwani leo unalia nini? Ibilisi anawaambia inna Allaha kad ghafara li hadhihi al-umma wa ahabba ummata Muhammadan mahabba la tuhtamal. Kinachonipigisha kelele leo, Mwenyezi Mungu kashawasamehe ummati Muhammad wote. Linaloniumiza ndo hili, hawa watu washafanikiwa, kwa hivyo kama watakufa leo mimi sipati mtu, wote wanakwenda peponi hawa. Ndio nalia mimi, nalia hivyo. Lakini pia Mungu kawapenda sana siku ya leo. Sasa ursilukum ilaihim, mimi nakutumeni kwao. Alaikum an tushghiluhum bishahawati walladhati walmasiyati hatta yughdhibahumullahu liyawma. Na watumeni, Bilisi anawaambia wafuasi wake, na kutumeni, tawanyikeni kwenye majia, tawanyikeni masokoni, nendeni kila mahali walipo, muende mkawashughulishe kwa matamanio, mkawashughulishe kwa maasi mengi. Leo kawashughulisheni na kumuasi Mungu, ili leo hii hii Mungu awachukie tena. Allah amewapenda mno leo watu hawa, nataka mkahakikishe leo hii hii wanachukiwa. Mabwana, shetani yuko kwenye milango yenu leo, yuko kwenye masoko yenu leo, amesimama kwenye milango ya maduka yenu leo, wengine kashaingia majumbani kwenu leo. Anakuja kufanya kazi moja tu ili ahakikishe Mwenyezi Mungu Mola wenu anawakasirikia leo hii hii, wakati mmependwa na Mungu mwezi mzima. Ittaqullaha ya ahbabi, mkimbieni sheitani, innahu kana lakum aduwu innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'iri. Sherehekeni siku ya sikukuu, sherehekeeni kwa sababu mmetimiza wajibu wenu. Leo maana ya kushereheka ni moja tu, mmeutimiza wajibu wenu aliyokupeni Mola wenu. Mmeutimiza wajibu kwa siku 30. Ikiwa umepewa kazi, umeifanya vizuri, imemalizika, kuna ahadi nzuri ya malipo, mwisho wa kazi ni siku ya kufurahi. Na ndio siku, ndio maana tu ya kufurahi, hakuna maana nyingine. Na unachofurahi zaidi ni kwamba ule wajibu alokupa Mungu, yeye mwenyewe Mungu ndo alokuwezesha kuutimiza. Ni siku ya kufurahi, lakini lazima ujue ufurahi vipi. Lazima ujue namna ya kufurahi. Usikikosea kufurahi leo, yatakukuta niloyasema hapa nyuma. Uhsi kalam, na yafunga haya maneno. Leo kufurahi mabwana, nyinyi na wake zenu na watoto wenu na familia zenu, kufurahi leo ili mfurahi sawa, hakikisheni mnafurahi nyinyi na Mola wenu. Kila mtu leo afurahi yeye na Mungu, asifurahi peke yake. Ukiona unafurahishwa na chochote, sawaun kana al-akl au shurbi au lubsi au ay shay'in ma, chochote unachofurahi nacho usiwe peke yako.
Ukiona unakula ujue hapa nafurahi, lakini na Mungu pia afurahi. Usifurahi wewe bila Mungu. Ukifurahi bila Mungu kinyume chake umefurahi peke yako. Mwenyezi Mungu kakasirika na furaha hiyo itakuwa haina maana. Furahini na Mola wenu. Leo ni siku ya kufurahi na Mungu. Kila mmoja achukue haya maneno, apime kila kinachomfurahisha, na Mungu yupo, anafurahi peke yake. Wewe si umenunua nguo leo kununulia watoto wako? Alhamdulillah, mmenunua viguo hapa. Kariakoo ilijaa watu, hakuna pa kupita na hakuna kazi yoyote ila kununua matambara. Mmenunua matambara mengi kupelekea watoto wenu. Hakuna pa kuweka mguu Kariakoo kwa kazi moja tu, kutafuta matambara. Sawa, umetafuta matambara haya kwa sababu upate kufurahi, maana mwanao akivaa wewe unafurahi. Hivi viguo ulivyomnunulia mtoto wa kike anafurahi Mungu? Kuna watu mmenunulia mabinti zenu hapa viguo vya kubana, vingine vinaonesha mpaka mapaja yao. Mtoto wa Kiislamu amenunuliwa sketi na baba yake, kiguo mpaka mapajani, anafurahi mwanawe kavaa hivyo. Je, Mungu naye kafurahi? Hivi ulivyofurahi wewe kwa kuvaa mwanao uchi, na Mola wako kafurahi? Au umefurahi peke yako? Kuna watu mmeandaa vyakula na naona kama hutuba inazidi kuwa ndefu bure, vyakula vinapoa huko. Hivyo vyakula ulivyovijaza nyumbani, umemkumbuka maskini? Umemkumbuka jirani yako ambaye hana kitu? Una mpango gani na jirani yako asiyekuwa na kitu leo? Ikiwa umejaza vyungu leo hapa, meza zitakuwa na aina za mambo, lakini jirani hana kitu, hapa unafurahi peke yako. Mwenyezi Mungu hafurahi na wewe. Furahini na Mola wenu na Mwenyezi Mungu atakuhurumieni. La sivyo, Ramadhani itakuwa cheni kama ilivyokukuteni, na ndiyo kawaida. Mmeshapitwa na Ramadhani chungu nzima huko nyuma, ziliwakuteni na zikawaacha kama zilivyowakuta, na hii nayo inawaacheni leo na itawaacha kama ilivyowakuteni. Hakadha ila an talqau rabbakum wa huwa ghadbanun alaikum, mtaendelea hivi mpaka mnakutana na Mola wenu na amewakasirikia. Igtanimul fursa liannaha la tatakarraru, tumieni fursa ya mwaka huu. Fursa haiji mara mbili. Ramadhani ya mwaka huu ni bahati umeipata, mwakani huna bahati hiyo tena. Huwezi kupendelewa peke yako. Hata mwaka jana kuna watu walifunga na mwaka huu hawapo tena. Mwakani ni zamu yako wewe na mimi, tutakuwa tumezikwa, watafunga watu wengine. Ujue mwakani utakuwa haupo hapa, au mie nitakuwa sipo hapa, watakuwa hai wengine, watakuwa wanahadithiwa kama hivi. Ramadhani yako ndiyo hii, itumie kwa ajili ya usalama wako na usalama wa watu wako na usalama wa ummati Muhammad. Sote twende pamoja, turudi kwa Allah kama alivyotuacha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ala Allahu maulakum yaqulu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الرضي، وعن صحابة أجمعين، وعن أزواج النبي الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى العلماء الراسخين في العلوم واليقين، وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نقص أعداءك أعداء الدين. يا ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم أعد علينا رمضان سنينا بعد سنين وأعواما بعد أعوام، راضين غير ساخطين، مجتمعين لا متفرقين، إنك على كل شيء قدير يا رب العالمين. اللهم ربنا فأعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، وأنت حافظها وناصرها على من عداها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وسر بنا في خير مسار، واكتبنا ربنا من جملة الأبرار، لا تعذبنا اليوم وغدا بالنار، يا كريم يا حليم يا رؤوف يا عزيز يا غفار.
برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.